Simama popote, angalau vyombo huwa vinaleta shida kidogo. Sielewi sauti yangu ina matatizo gani, lakini nafahamu kwamba ni kwa sababu ya kile ambacho Yesu amenipa. Sema amen. Sasa waheshimiwa meza kuu ambao ni wawakilishi wa serikali yetu na viongozi wetu, tunawaheshimu sana na tunawapenda sana. Waheshimiwa wazee viongozi, makwaya na makuhani waandamizi, nina heshima mbele yenu kumshukuru Yesu kutupa nafasi hii ya siku ya leo.
Amen.
Tukutane hapa. Najua ni heshima kubwa mmetupa kuwa hapa kama viongozi au wawakilishi wa serikali kwa ajili ya jambo hili kubwa la utambulisho wetu wa kanisa kwa viongozi wa serikali, lakini pamoja na majirani zetu ambao wanaotuzunguka.
Amen.
Neno la Mungu linasema kwenye zile amri 10 kwamba mpende jirani yako kama nafsi yako.
Amina.
Na chombo hiki ni chombo kigeni kwenye eneo hili kwa maana ya kanisa, na kwa bahati mbaya kidogo taratibu zetu za kuhamia hapa hazikuwa zimeenda kama tulivyokuwa tumezipanga wakati ambapo tumepewa eneo hili pamoja tumekabidhiwa eneo hili na mzee ambaye alikuwa anamiliki eneo hili.
Amen. Amen. Amen.
Tulikuwa tumepanga kwamba yeye ndiye atakayetutambulisha kwa majirani pamoja na serikali, lakini kwa mipango ya Mwenyezi Mungu.
Amen.